Sana anachokiongea mke wake. Kwa yule mzee alipoondoka, aliondoka moja kwa moja, sikumuona tena. Tukaenda basi, hakuwa haji mtu pale tena, so mzee so yule bi mkubwa hawaji. Mpaka ukapita mwezi wa pili, tunaenda mwezi wa tatu. Mi bado sijui nakula nini mle ndani, nimekaa. Nikaa nazidi kumwomba Mungu anitoe pale, nitoke pale, bora hata niishi na maisha yangu mwenyewe.
Kazi ikawa chungu sasa.
Kwa upande wangu kazi ikawa chungu bana.
Na ni kweli ulikuwa hujaiba wewe, sio wewe husiki kabisa.
Na nilikuwa sihusiki kwa chochote. Yaani sijaiba, sijafanya chochote, na nikaja kujua kwamba kuna mchezo ambao unaendelea. Umeona? Sema haiwezekani mimi bi mkubwa anifanyie hiki, kuna nini? Nikawa najiuliza maswali mengi, lakini nikajua hapo kutakuwa kuna kitu ambacho kinaendelea. Basi mwezi unavyozidi, mwezi ulivyokata, unakuja mwezi wa tatu, yule bi mkubwa akaja pale. Akaniita, akanitoa nje. Akaniambia, nasikia kijana, unajua mimi nahitaji kutoka na wewe. Umeona? Na nilikwambia unakuwa kimahusiano, maana kimahusiano, maana asha kuniambia nikamkataliaga.
Toka na wewe kivipi kimahusiano? Yule mama.
Kwa hiyo nikaja kujua kwamba kwa anafanya hiki kwa sababu yeye ananihitaji. Akaniambia kama unataka, mimi nataka nikutoe humu ndani, lakini nataka tukubaliane. Mimi nahitaji kuwa na wewe, nataka nitoke na wewe. Sasa mimi nikakaa nikafikiria. Nikasema hivi inawezekanaje? Afu isitoshe mimi bosi wangu ananielewa na ananipenda kwa kazi ambayo nafanya. Hivi akija kujua mimi natoka naye itakuwaje? Na pia kwa upande mwingine nikaja kufikiria, hapa napitia maisha ya shida kwa sababu ya bi mkubwa. Basi mimi nilipochanganua akili yangu, mimi nikamwambia sawa bi mkubwa, mimi nimekubali. Lakini mimi sitoka hapa pale nyumbani. Bora tu niwe na maisha yangu tu mtaani, niwe nafanya kazi zangu za kawaida, niteseke. Lakini sitoka pale nyumbani. Ni kama kukubali nimekubalia. Basi akaniambia wewe hilo usiwaze, kama ukaa utaishi vizuri, utakula, utafanya chochote unachokitaka. Nikamwambia basi sawa. Basi yule mkubwa kanitoa pale polisi, kanichukua moja kwa moja tukaingia mpaka kaingia na ni guest.
Na wewe mama.
Kaingia na mama guest. Akaniambia kuanzia sasa hivi utakuwa unakaa hapa. Umeona, nakulipia hapa, utakuwa unaishi hapa. Na mimi nilikuwa nakuhitaji nakuja hapa. Nikamwambia sawa.
Alikuwa na hela hivyo wewe, yani kuanzia siku hiyo tangu na siku zote zinazoendelea wewe unakaa tu guest. Alikuwa na hela kiasi hicho.
Ndo akana, yani alikuwa na hela. Na kweli akatoa pale pale akalipa. Nashuhudia akatoa hela kabisa ya miezi kama mitatu hivi. Akaniambia utakuwa unaishi hapa na hela ya kula hii hapa, utakuwa unakula, utakuwa unatoka nje unafanya mambo yako, lakini kulala hapa. Kweli mimi nikaa naishi pale. Siku kweli bibi mkubwa akaja pale. Naishi, nikatoka naye fresh, nikalala naye pale, akaondoka. Basi siku inavyozidi kwenda mapenzi yanazidi kuwa moto, mimi na yeye bi mkubwa.
Na wewe sasa ukampenda manake.
Maana mimi nikampenda kwa sababu
Ulipenda kwa sababu alikuwa anakulazimisha, ulipenda kwa sababu ya pesa zake, au ulimpenda kwa sababu alikuwa yuko vizuri pia?
yani nilimpenda kwa sababu yani mimi mwenyewe nilikuwa naishi maisha ya shida, nikafikiria kwa sasa hivi ninavyoishi napata ninachokitaka. Umeona? Kwa hiyo nikawa nimempendea hivyo kwa sababu napata kile ambacho nakihitaji.
Kwa pesa.
Yeah, nikamwambia basi sawa, nikawa naishi naye hivyo. Basi siku kadri inavyozidi kwenda, miezi inavyozidi kwenda, bi mkubwa mimi na yeye mambo sama, hata kujificha na kwa ngumu, maana maka ukitoka pale msindikiza nje, unarudi zako ndani, nafanya mambo yako, natoka zangu misele yangu. Hivyo sasa kuna siku kumbe natoka zangu namsindikiza pale nje. Sijui sasa nani alienda kumwambia yule mzee, mpaka picha zangu akaa nazo. Kumbe tukawa tumepigwa picha pale nje tulipokuwa tumesimama. Akatumiwa yule mzee, akamwambia muona kijana wako ndo anayefanya hiki ni kimoja mbili tatu. Sasa yule mzee akawa amekaa amefikiria kweli kijana wangu na
Lakini kwa wakati huo sasa mzee alikuwa anajua bado wewe uko kule kituoni, ama alikuwa anajua ushatoka lakini sasa umeacha kazi pale, kwa sababu nyumbani pia ulikuwa uende, ama ulikuwa unaendelea na kazi kule nyumbani lakini kulala ndo unalala huko guest?
Hapana, yani alikuwa anajua kama nimetoka pale.
Mm.
Umeona? Na kazi nilikuwa nishaacha.
Ah, okay.
Kwa mzee akawa amefikiria sana, sema dogo huyu kijana akaacha kazi. Umeona? Lakini mbona bado yuko na mke wangu na picha ameziziona zile picha ni alizotumiwa. Mzee basi naye akabidi aanze sasa kufanyaje, kufuatilia. Akaanza kunifuatilia, akanifuatilia. Kila kija pale guest ananikosa, anaulizia huyu kijana anakuwepo, huyu kijana anakuwepo, lakini anakuwa katoka. Unaona? Na mida yangu ya kurudi mimi sitabiriki, narudi mida gani? Basi akaendelea kunifuatilia. Kawa ananifuatilia, ananifuatilia, ananifuatilia. Bado yani alikuwa hanipati. Ananikosa. Mzee sasa siku naye akamwita mke wangu, mke wangu, umeona hicho unachokifanya? Hivi ni kweli unafanya hivi? Anambia hamna bana. Sasa hamna kati unaona kabisa picha. Hamna, mimi kijana huyu nilikutana naye tu pale barabarani. Basi tukawa tunaongea, sasa sijajua alokutumia hizo picha nani kupiga. Mimi nilikuwa nasema naye tu kijana nilikutana naye. Unaona? Kana anasema anataka kurudi kazini, lakini mimi nikamkatalia. Sasa kana namuongopea hivyo mzee. Mzee akasema hamna, taarifa zako zote ninazo. Unaona? Na unatoka na huyu kijana. Kwa nini? Bi mkubwa naye akanashindwa kuongea pale. Sasa ikaja katokea mimi bado naendelea mahusiano na yule bi mkubwa.
Umejisahau.
Nikajisahau. Yaani nimejisahau kabisa yani. Kwa hiyo nilikuwa nishazama katika mapenzi na yule bi mkubwa. Ndo akawa ni kama mtu wangu sasa.
Mm.
Sasa ikaja katokea yule faza mpaka akamfuatilia akachoka. Akashindwa kufanyaje, mimi hanipati. Haelewi nipo wapi. Anajua nalala pale lakini hajui narudi muda gani. Natoka muda gani. Basi mzee alichofanya tu akachukua jukumu lake anajua yeye. Alipochukua tena jukumu akaenda kwa mganga. Akaamua afanyeje?
Kabla ya hapo kwanza, maanake huyo mzee baada ya kugundua kwamba wewe unatoka na mke wake, hajawahi kupata nafasi ya kuzungumza na wewe kwamba kukuambia kijana au kukuuliza moja mbili tatu kuhusiana na hilo swala, hajawahi kupata hilo nafasi.
Hajawahi, bali mke wake ndo alikuwa anamwambia. Mke wake ndo alikuwa anamwambia hebu mwambie huyo kijana achane na wewe, na wewe achana na huyo kijana. Mke wake akawa anakuja kuniambia hivyo. Nitakuja kufanya kapipia, atakuja kufanya kitu kibaya.
Wewe wakati unapokea hizo taarifa kutoka kwa mke wake, ulikuwa unalipokea vipi? Ama ndio mlikuwa mkimtukana, achana naye bwana wewe?
Hapana, lakini mimi nikaja kufikiria nikaambia, unajua kama mzee kweli kaongea kwamba atakuja kufanya kitu baya, basi mama, basi mimi nakuomba tu uweze kuachana na mimi kwa sababu maisha yangu yenyewe mimi magumu. Umeona? Na nimepitia shida, kwa hiyo unaweza tena ukanipeleka tena kwenye shida. Kwa cha msingi tu mama bwana, tuishie hapa, achana. Ananiambia hamna. Wewe achana naye, huwezi kufanya chochote. Yule mimi ndo namuweza. Nikamwambia hamna. Inaweza kuwa unamweza lakini ukaniingiza mimi katika matatizo. Akaniambia hamna. Kwa hiyo unataka nikurudishe tena kule? Nikamwambia ah. Kafikiria akasema basi sawa. Kaanza tena kupuzia, achana naye basi, fanyia kwetu bwana. Umeona? Kwa sababu tu mimi mazingira yangu yakawa magumu na mimi nikawa naogopa tena nitarudi tena kwenye shida. Lakini kumbe ndo naingia kwenye, naingiza yani tatizo zaidi. Ndio naingia kwenye matatizo zaidi.
Maisha ya wewe ya mahusiano yako wewe na huyo mwanamke ama huyo mama ambaye ni bosi wako, na maisha ya pale ambapo ulipokuwa ukifanya kazi kabla ya matatizo kutokea, yapi yalikuwa maisha mazuri zaidi?
Kabla matatizo kufanya, yani in short maisha mazuri ambayo kwa zaidi ni ambapo nilikuwa naishi pale kwa yule mzee ambapo nafanya kazi. Sababu nilikuwa naishi vizuri, pia nilikuwa napendwa na yule mzee, nilikuwa nafanya kazi vizuri. Umeona? Lakini maisha ambayo nilikuwa naishi na huyu mkubwa huku, mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi nayo, maana nilikuwa sina raha nayo. Japo hata kama nilikuwa natoka naye lakini nilikuwa sina raha. Unajua unaweza ukafanya kitu ambacho yani unakuwa na mawazo, nafanya hivi, je, itakuja kutokea nini? Sasa ndio nikawa nakifikiria, hivi nafanya je, baadaye itakuja kuwaje? Lakini mimi maisha ambayo nilikuwa naishi mazuri, nilikuwa naishi pale nyumbani.
Ulikuwa na amani kabisa, au mashaka?
Nilikuwa na amani, nilikuwa sina shaka yoyote, na nilikuwa nahisi kwamba hamna kitu ambacho kitakuja kutokea.
Lakini kwa maisha ambayo nilikuwa naishi huku na bibi mkubwa, nikawa nafikiria sana. Je, akija kujua yule mzee itakuwaje? Au atanifanya nini? Kwa sababu ana pesa, ana uwezo wa kunifanyia chochote. Sasa nikawa nafikiria sana. Lakini baadaye nikaanza kuyapuuzia tu basi. Lakini katika kichwa changu
Raha zimekuzidi.
ya bibi mkubwa akawa ananizidi yani kufanya mimi sahau.
Hakuwa na mtoto hapo kwenye familia yao, hakujaliwa kupata mtoto.
Walikuwa na watoto ambao walikuwa wanasoma, walikuwa wakai pale. Walikuwa wanasoma bodi, likizo ndo wanarudi pale. Umeona? Sasa nikawa namfikiria bibi mkubwa ana familia, afu bado yupo na mimi nakuaje, afu kwanza mimi mwenyewe anaweza kaniletea shida vile vile. Lakini sasa kitu ambacho kinanifanya nisahau, nazidi kusahau kwa sababu yeye mwenyewe kwa nini anaweza akapewa hela mume wake, lakini hela zote zinakuja kwangu, ananifanyia kile ambacho nakihitaji. Nikasema bibi mkubwa. Sasa kuna siku yani nimekaa mwenyewe nikasema namtoka vipi? Lakini mawazo bado yananijia kuwa naye. Basi nikatabidi sasa nitoe mawazo kwanza kuwaza, nikamimi sasa nipime, najiachia na kuwa naye tu. Talokuwa naliwe. Basi nikaanza kuendelea naye hivyo bibi mkubwa. Huko mzee kumbe bado anazidi kupeleleza.
Kwa hiyo sasa pale yani pale mahusiano yenu akawa tena bado yanaendelea, japokuwa hata mzee naye alikuwa ameshaanza kushuku na kuweza kupata taarifa kuhusiana na nyinyi, lakini hamkujali hilo wala haukuwa na hofu yoyote, kwa sababu yule ni mke wa mtu, alafu pia ni mke wa bosi wako pia.
Hatukujali chochote kwa sababu mwenyewe bibi mkubwa alikuwa ashaniambia achana naye, hawezi kufanya chochote. Basi mimi nikaamua tuendelee mapenzi yetu, na mapenzi yetu yakawa moto sana. Nikamwambia poa, lakini unaniahidi nini? Akaniambia mimi nakuahidi haiwezi kutokea chochote. Mimi sina kupenda. Nikamwambia hamna shida. Basi tukawa tunaendelea mapenzi yetu hapo. Lakini kumbe yule mzee bado anazidi kufanyaje? Kupeleleza, kutufuatilia. Umeona? Sasa siku mzee kumbe anaaga anaenda kazini, hajaenda. Bibi mkubwa naye anakaa anatoka anakuja kule Maoma. Kuja kule mzee kumbe naye anakuja nyuma. Bibi mkubwa akaja freshi, tunaendelea pale na mambo yetu. Mara nasikia mlango unagonga. Mlango unagonga, nikasema nani? Bibi mkubwa anasema kaka mhudumu, nenda kamsikilize kwanza anasema nini. Nikamwambia mhudumu aje sasa hivi anatafuta nini sasa hivi? Umeona? Wewe nenda kamsikilize. Tabii mimi niende fanyaje? Fungua ile mlango nimsikilize huyo mhudumu kama kweli ni mhudumu. Nafungua mlango, natamaki nakutana na mzee. Nikaanza kushika kichwa. Shika kichwa, nikamwambia, nikamwomba sana mzee, mzee nisamehe bwana, nimekosea, nisamehe. Mzee hakunisikiliza. Nikamwambia mzee nisamehe bwana. Mke wake akainuka pale akawa amevaa nguo, akakimbia, kaondoka nyumbani, mimi akaniacha na mzee. Mzee akaniambia tu, kijana, mara kwanza ni ulipigwa picha nikaletewa, nimeziona. Sasa hivi nimekukuta na mke wangu. Ninachokuomba kuanzia sasa, sitaki nikuone na mke wangu, achana na mke wangu. Akaona.
Yani licha kukufumania, lakini hajafanya kitu chochote, japokuwa alikuwa na live kwa macho yake, lakini hajafanya kitu chochote pale tu, alishia tu kukuonya kwamba usirudie tena.
Alinionya tu, achana na mke wangu, usirudie tena. Akaondoka, kuongea kingine chochote. Mimi nikabaki mle ndani mwenyewe, nikaanza kufikiria, machozi yananitoka. Kasema hii ishakuwa tatizo lingine. Huku yule mzee kaenda kule kwa mke wake, kamuonya na yeye. Sasa mke wake tena akaja. Baada ya siku ile iliyopita, kesho yake tena akaja. Kaniambia sikiliza, mimi mume wangu bwana nishaongea naye, achana naye. Kaambia mimi mume wako bwana kaniambia niachane na wewe. Kwa nakuomba tu sitaki uniletee matatizo. Wewe nenda. Kwa hutaki kunisikiliza? Mimi si nishakwambia yule mimi naelewana naye namjua mwenyewe. Kwa achana naye, namuweza.
Anamuweza.
Mimi naye bwana tuendelee, aweza kavunja mahusiano yetu. Kaambia hamna. Yule anaweza kafanya chochote. Hamna, hawezi kufanya chochote bwana. Basi unajua tena vijana tushashikiwa akili tena, ukioshaona hapa kitonga hapa hapa. Kaza kanipoza kwanza na hela kwanza. Kaona safi. Piga show pale.
Mkarudia tena.
Karudia tena. Piga show, piga show kweli. Akaondoka zake yule bi mkubwa akaniacha pale.
Hiyo ni baada ya siku ngapi kupita tangu mzee aanze kukuonya?
Yaani hiyo baada ya siku 3. Alivyoondoka yule bi mkubwa, alivyoniacha pale, nimelala zangu. Sasa asubuhi, yani ile naamka asubuhi. Yaani nashinda mpaka kuamka, nikawa najisikia ovyo nini, viungo vinaniuma. Sasa nikamwambia tatizo ni nini? Nimeenda chooni, nikakojoa mkojo hautoki. Mkojo kutoka, atoka damu. Nikamwambia, ikabidi nimpigie yule bi mkubwa. Nikamwambia bi mkubwa, 1 2 3, akaja. Kumbe kuja kule bi faza akapata taarifa kwamba huyu bi mkubwa anaenda kwa mtu fulani. Tukaenda mpaka hospitali, tukapima pale, tukapima, kupima mimi sipati ugonjwa, yani sina ugonjwa wowote.
Mpima magonjwa yote ya zinaa,
Yote, hamna ugonjwa hata mmoja. Basi mimi nikaendelea, damu zinazidi kunitoka. Kojoa sikojoi mkojo, nakojoa damu.
damu tu.
Damu tu, nikamwambia. Sababu mkubwa kwenda kule, kumbe wamezinguana. Kule kaachwa kaondoka mazima.
Naye aliachwa kumbe kule na mume wake. Mume wake aligundua sasa kama mlirudiana tena na mkafanya vitu vyenu.
Aligundua, kugundua akamwa amwache kule bi mkubwa, na bi mkubwa akasepa. Na mimi kila nikimpigia simu bi mkubwa matatizo huko anazidi hivi na hivi, yani simu haifanyeje? Yani haipatikani kabisa. Kwa mimi nikabaki katika wakati mgumu. Sasa nikajiuliza hili tatizo ni nini? Imesababishwa na nini? Kwa sababu tatizo sio la kawaida. Nikakaa kama wiki imekaa, hata mimi bado tatizo linaendelea. Damu zinatoka tu sehemu za siri, damu zinatoka sehemu za siri, yani zinazidi kunitoka. Yaani kama mtu ambaye ana bleed yupo katika siku zake. Sasa ndo nikakaa nimegeuziwa mimi sasa kibao. Sema sasa inakuwaje? Kwa sababu haijawahi kutokea kwa mwanaume. Mimi itabidi nifanyeje? Nimfuate tule mzee.
Na hospitali walishindwa kugundua tatizo kabisa. Wamefanya vipimo vyote, wamefanya kila kitu, lakini hakukuwa na tatizo lolote zaidi tu, lakini damu bado zinaendelea tu kutoka.
Alikuwa mna tatizo lolote. Na nilikuwa hadi na daktari akanambia, akaanza kunishauri bana, itabidi tu uangalie upande mwingine, lakini hapa hamna shida yoyote, hauna tatizo lolote. Nikamwambia daktari, inawezekanaje? Anambia kweli tatizo hamna tatizo lolote, yani wewe huumwi chochote. Sasa nikaanza kufikiria inakuwaje. Kabisa mimi nimfuate yule mzee tu. Sikio kama mwezi umeshakata, nikamwona nimfuate mzee kwa sababu nilikuwa nateseka sana.
Utaratibu wa wewe kutoka damu ni kwamba kila unapojisikia haja ndogo kwenda chooni, basi ndo unatoka hizo damu, au zinatoka tu wakati wowote zinapotaka, ama zinatoka mara ngapi baada ya muda gani, labda kwa wiki, kwa siku, kwa mwezi, ama ni kwa utaratibu upi zikawa zinatoka hizo damu?
Yaani zile zilikuwa natoka kama mtu ambaye ana bleed, yani muda wote natoka damu. Sio ati lazima mpaka niende kakojoa. Inapo inapotaka kutoka inatoka tu muda wote. Sasa nikawa naona tatizo litakuwa kubwa sana. Itabidi tu nimfuate yule mzee, mimi nikamfuata mpaka kwake. Gia mpaka magoti, bwana mzee nisamehe bwana. Samehe bwana mzee, najua nimekukosea. Uliniambia, lakini naomba unisamehe. Sitorudia tena. Akamwambia kijana, nilikwambia. Nikwambia achana mke wangu, hutaki kusikia. Nyie vijana mnajikuta sana, mnajua. Wewe toka hapa. Yaani ondoka kabisa, sitaki nikuone. Sasa mimi nikakaa nikafika baba mzee bwana nisamehe bwana mzee, najua nimekukosea sana. Nimeomba sana msamaha hapa, nimemuomba sana msamaha. Mzee alinifukuza. Itabidi niondoke nikarudi zangu tena. Sasa nimerudi nikabaki yani mpaka nakata tamaa tena kuishi, sijui nijiue, sijui nifanyaje. Basi nikampata faza mmoja hivi kwa Kwa kipindi nafanya fanya kazi nipo mtaani, kwa ni fadha yangu sana. Pale ndo alionitafutiaga kazi kwa yule mzee. Ndo nikamfuata yule, nikamwambia faza, bwana kuna moja mbili tatu. Kilichotokea moja hivi na hivi kwamba mimi nilitembea na yule mama. Nilipotembea naye mara kwanza mzee alinionya, lakini sikuweza kusikia. Ndakaja ikatokea hali kama hii. Ananiambia lakini kijana umekosea sana, kwa nini umefanya hivi? Nikamwambia mzee acha tu, mimi nakuomba tu nisaidie. Tumfuate huyo mzee. Anisamee tu. Anitoe katika hali kama hii. Najua nimemkosea. Unajua sisi binadamu, naomba tu nisaidie mzee. Mzee akasema lakini najua umekosea sana, sijui kama ataweza kaelewa. Naambia natumaini anaweza kukuelewa kwa sababu wewe ni mzee mwenzake. Mimi nakuomba tu nisaidie mzee. Nisiwe katika hali kama hii. Naambia sawa. Basi tukakaa siku ya kwanza, ya pili asubuhi tukaenda. Tukaenda mpaka pale mimi yule mzee na mzee mwenyewe pale kwake. Mkuta tukakaa. Akawa anaongea naye pale mzee ananiambia msamaha bwana, msamehe. Vijana kashajua, kashaelewa kakosea. Msamehe. Hataweza kurudia tena. Na inawezekana kwanza kijana yenyewe atakuwa ameshinikizwa tu kufanya hivyo. Kwanza kijana hana tabia hizi, toka tunaanza kumjua hapa mtaani. Ndio maana nikakuletea kwa sababu ni mwaminifu. Unaona? Basi mzee akajielezea sana, mzee akaelewa. Inawezekana kweli mke wangu atakuwa amefanya kosa, alikuwa ameshinikiza. Lakini hao ni vijana, wanatakiwa wajitambue wanachokifanya. Sio kila kitu ambacho anaambiwa afanye. Na mimi nikamwambia mzee, kweli unachokiongea, lakini nakuomba unisaidie mzee.
Baada ya kufika na yule mtu ambaye wewe uliamini kabisa angeweza kumuelewa, mzee akawa amekubali kukusamehe baada ya kukiri kosa na vitu kama hivyo, akawa amekubali kabisa. Ilikuwa rahisi hivyo?
Haikuwa rahisi sana. Haikuwa rahisi sana kumsamehe. Japo yule mzee, unajua wazee na wazee wakikaa akiongea vizuri tofauti na sisi vijana ambao tunapoongea. Mzee kwa ameongea kwa busara, kamuelewa. Basi mzee akasema, mimi nimekusamehe, lakini kama ukitaka upone urudi katika hali yako, inatakiwa basi kuna vitu ambavyo vitahitajika hapo vifanyike, na uwe uje navyo vilete baada ya mwezi mmoja. Kaambia vifaa gani mzee? Basi mzee akanitajia vile vifaa. Nikamwambia basi mzee, sisi vile tutakuja navyo, lakini tunaomba tu mzee basi unifanyie hivyo nisiweze kuteseka kama hivi. Akaniambia sawa, wewe usijali, njoo navyo hivyo vitu afu utapona. Nikamwambia basi sawa. Tukaondoka na yule mzee mpaka pale, tukaondoka nyumbani tukakaa. Tumekaa, mimi nikaendelea tu kufanya shughuli zangu za kawaida ninazofanya kila siku. Baada ya hapo imepita kama wiki mbili, hali ikawa inakatakata kidogo. Umeona? Inawezekana wiki isitoke, wiki mbili ikatoka, mwezi nikakaa tu fresh. Baadaye nikawa natoka, siku nyingine ikafululiza hivyo. Baada ya hapo tena mwezi ukawa umekata. Basi nikampata yule mzee, tukachukua vitu ambavyo ametuambia tupeleke pale. Tukawa tumechukua nani, kuna majani fulani hivi, sio majani gani yanaitwaje. Nikamwambia myachume yale mlete, tukapeleka mnazi sijui nini, yani vilikuwa vitu vingi. Tukawa tunaenda navyo pale kwao. Tunaingia pale kwanza, kwa tukakutana na watu ndugu ndugu hapo pale, ndo wanaishi pale. Tukaingia pale tukamuulizia hapa tunamhitaji mzee fulani hapa. Tumemkuta. Mzee nani? Nikamwambia mzee ambaye alikuwa anakaa hapa. Ambia mzee mbona ashafariki muda sana. Na alikuwa amepata ajali ya gari hapa, ashafariki muda. Wiki mbili zilizopita nyuma huko.
Ikawa noma sasa. Yaani mzee ambaye sasa muda ushafika wa kupeleka hivyo vitu ili mradi uweze kufanyiwa utaratibu upone, tayari naye akawa amekufa. Alikufa kwa sababu zipi?
Basi hapo kaniambia kwamba amepata ajali ya gari, kwa amefariki muda wiki mbili zilizopita. Akasema da, kwa hapa mzee nikawa itabidi nianze tena kulia.
Sasa itakuwaje mzee, mimi naponaje? Mzee yule akaanza kunipa moyo tu, usijali utapona tu. Mimi nikasema okay. Lakini mzee bwana, mimi siwezi, najua siwezi kupona kwa sababu mwenye tiba ndio hivyo ashakufa. Inakuwaje? Na mke wake mimi simuoni mpaka leo. Sasa nafanyaje mzee? Ananiambia mwanangu usijali. Basi itabidi mimi tuondoke tena pale. Nikabaki na hali yangu ile ile, japo ilikuwa inapungua. Na siku nyingine isitoke, nyingine inatoka, au mwezi nikaa nakaa mzima, siku nyingine ikafululiza, wiki nikaa niko vizuri. Basi nikaendelea na hali yangu ile ile, nilikuwa sijapata tena tiba. Nikawa nafanya kazi zangu za kawaida kama kawaida nilizokuwa nazifanya. Sema shughuli yangu kubwa nilikuwa naokota sana vyuma nini, naenda nauza. Yaani nikibangaiza bangaiza tu maisha yangu ili apate kwenda, nipate hela ya kula. Maisha yangu yakawa yanazidi kuwa hivyo, yani maisha yangu yakawa magumu mpaka sasa ninavyoishi hivi basi. Yaani naishi yani kwa kubangaiza mwenyewe maisha yangu nipate hela ile.
Sasa kwa baada ya wewe kwenda na vile vifaa hivyo vitu ambavyo wamekuagiza na kukuta tayari mzee tayari ameshafariki, ina maana wewe sasa yule ambaye takiwa kusaidie hayupo tena duniani. Kwa damu sasa ndo zikawa zina, yani damu, nataka kufahamu hizi damu ambazo tumekuta zinatoka hivi. Zinatoka yani ndio hivyo maisha yako yote kila siku damu zinatoka ama zinatoka kwa utaratibu gani yani tangu hapo? Maana mzee tayari hakuna tiba hapo.
Mzee toka alivyonisamee siku ile na tulivyopeleka vile vifaa tukupata tiba, basi damu kidogo zikawa zimepungua, zikawa hazitoki vile zinavyotoka. Zikawa zinatoka utakuta wiki sitoki damu, utakuta labda natoka wiki nzima naweza nikafululiza au mwezi nikafululiza au mwezi nisitoke. Kwa hiyo zikawa zimepungua kwa kiasi kikubwa kidogo, tofauti na mara ya kwanza nilikuwa nafululiza sana kutoka.
Mara baada tu ya kutoa ile kauli yake kwamba nimekusamehe, lakini ili sasa upone kabisa ni lazima yeye ndo angemalizia zoezi la mwisho.
Yeah, nikamalizia zoezi la mwisho ili nipone kabisa, lakini ndo bahati mbaya ndo hivyo. Ikatokea tukafariki, mimi nikabaki na hali yangu kama nilivyo. Kwa hiyo nikabaki na hali yangu mpaka sasa kama hivi unavyoona brother, ndo hivyo naishi na maisha yangu ya kubangaiza mtaani.
Kwa zinapokuwa zinatoka huwa unafanya nini ili mali zisitoke? Labda kuna vitu fulani unatumia vifaa labda kuweza kuhakikisha kidogo kuna uafadhali unapata. Na ni muda gani tangu zianze kutoka, tangu tukio hilo litokee mpaka leo ni muda gani umepita?
Na muda sasa, na muda kidogo, na vitu ambavyo nafanya mwenyewe bado vikaanza kuzuia ili damu isiwe inatoka. Huwa sometime mwenyewe najifunga kitambaa, umeona? Lakini utakuta kitambaa chenyewe sometime kinazidi damu. Kwa ndo kama hivyo unavyoona sometime nachuruzika damu. Sasa ndo maisha yangu yanaenda hivyo.
Kwa tangu hapo tena hukuweza kufanikiwa kuwa na mwanamke mwingine yoyote?
Sikuweza kuwa na mwanamke yoyote, na nishawahi kupata mwanamke afu akanikimbia kwa sababu hali niliyokuwa nayo alivyoiona.
Sasa yani huwa zinatoka tu hivi hivi kawaida ama zinatoka na maumivu? Kuna maumivu unayapata ama zinatoka tu kawaida tu hivi?
Maumivu lazima niyapate kwa sababu kuna sometime anatoka damu ambayo ile imeganda kama inakuwa na nyama nyama fulani. Maumivu nakuwa nayapata tofauti kama ukiwa unatoa mkojo. Kwa maumivu nakuwa nayapata damu inapotoka.
Na hupati tatizo labda la kuishiwa damu mwilini? Maana ni huo utaratibu kama hivyo, naweza kusema inaweza kutoka kwa wiki ama ikapumzika wiki mbili ngapi, mwezi. Haujawahi kupata tatizo kama hilo, labda ukaishiwa na damu mwilini ama tu zinatoka tu afu hakuna shida?
Nishawahi kupata tatizo kama hili kwa sababu wenyewe si unaona kama nilivyokuwa hivi mwili wenyewe unaisha nakonda. Lakini sikuwa hivi mimi brother, najua. Nilikuwaga mtu ambaye na nguvu zangu, yani mwili kwa bonge kidogo. Kwa hiyo nikawa naenda hospitali, daktari ananishauri, napewa vidonge, naongezewa damu. Hivyo ndo maisha yangu yalikuwa yanaenda hivyo yani mpaka sasa unavyoona.
Kwa saizi hapa wewe hapa Tandale unajishughulisha na nini? Maana tumekukuta kwenye hali kidogo ambayo inahuzunisha sana. Ni nini ambacho unafanya saizi?
Kiukweli sasa mimi katika shughuli ambazo nafanya, nafanya kila aina ya shughuli. Yaani shughuli yote mimi nafanya, kazi yote nafanya. Utakuta naokota makopo, naokota vyuma, nachota maji, utakuta naenda kuchimba visima. Yaani nafanya kazi zozote zile. Yaani mimi nabangaiza hapa na pale. Sichagui kazi. Ndo ninavyoishi hapa mtaani.
Kwa sasa wewe tangia kupewa hiyo historia kwamba mama, unachojua wewe tu mama alitokeaga huko Mwanza, hujui kwamba ana ndugu wapi wala wapi, baba ndo hata historia yake hujui kwamba kwao ni wapi, ila tu unajua ni mfanyabiashara huko.
Ambaye alikuwa akienda Mwanza na mikoa mingine. Kwa maana hiyo hakuna mtu yoyote ambaye umemfanya kama ndugu yako labda jirani ama nini nini, hayupo.
Kiukweli ni ngumu sana kasoro ilikuwaga ni yule mzee ambaye ndo alinitafutia kazi, lakini yule mzee naye kwa tatizo kama hili akaamua kidogo anitenge. Kwa kiukweli sina ndugu yoyote na siwezi hata mamangu tatizo nampatia wapi. Na siwezi nikamtambua ndugu yoyote kwa sababu mamangu mwenyewe katika niacha katika hali ngumu. Kwa ninavyoishi hapa mimi sina ndugu, sina jirani, sina mtu wa karibu. Kwa naishi mwenyewe kwa shughuli zangu na kufanya kazi zangu basi.
Inaweza ikawa mama ambaye aliwahi kufanya hivyo miaka ya nyuma kidogo, labda aliwahi kumwacha mtoto wake kwa jirani yake na vitu kama hivyo, au wewe baba ambaye ulitelekeza mke wako, inaweza ikawa huyu ndo mtoto wako yuko katika hali ngumu sana ambayo sasa hivi anapitia. Ni maisha ambayo ni mazito sana kiukweli kwa mtu kupitia changamoto kama hiyo, unatokwa na damu. Aisee, ni kitu kizito sana. Hata kwa wanawake wenyewe huwa wanapitia wakati mgumu, japokuwa ndio hivyo tayari imeandikwa, lakini kwa mtoto wa kiume ni vitu vigumu sana. Isitoshe ya hivyo pia anapata maumivu kama ambavyo umemsikia hapa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaangalia namna yoyote vile ya kuweza kama unanisikia labda unaweza ukaangalia namna yoyote ya kuweza kuhakikisha basi anapata angalau faraja ya ndugu, jamaa na marafiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mzee, wewe mpaka hapa sasa ni jitihada gani zote ambazo unaweza kuzifanya kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unapona, labda kutafuta viongozi wa dini, wachungaji ama mashehe, maustadhi kuweza kuhakikisha unaweza kupona? Maana tayari umeshaona hili ni tatizo lina ushirikina ndani yake labda, au lina nguvu ambazo ni sio za kawaida. Ulifanya jitihada gani mpaka kuhakikisha labda unaweza uka unarudi katika hali yako ya kawaida?
Kiukweli yani sijai kufanya jitihada zote zaidi ya kwenda tu kwa wataalamu. Sijai kufikiriaga kama naenda kwa wachungaji labda kanisani, labda ni msikitini. Lakini yani wazo langu lote najua mimi nitapona kwa wataalamu tu ambao ni waganga.
Sasa kwa mara zote hizo ambazo unaenda kwa wataalam, ni ulipata afueni yoyote ama ni nini ambacho wanakushauri wao au ni nini ambacho wanakupatia?
Kitu ambacho tu ananiambia ambaye anaweza kukuponesha ni yule ambaye ameweza kufanya hicho kitu. Kwa sasa wenyewe hawawezi.
Wao wenyewe hawawezi.
Kwa hiyo ndio maana nikabaki katika wakati mgumu sana. Lakini inawezekana kwa sasa inawezekana tu nijaribu niingie tu kwenye dini, nijaribu hivyo kwa wachungaji, mashehe, labda Mungu anaweza akanisaidia.
Na mimi pia ninakushauri uende kwa viongozi wa dini kwa imani yako uliokuwa nayo ambayo wewe unaamini, kama ni kwa wachungaji ama ni kwa mashehe ama nini, mtu yoyote ambaye ana nguvu ya Mungu ya kweli basi atakusaidia, kwa sababu naamini hakuna linaloshindikana kwa Mungu, kwa sababu yeye ndo ambaye anaruhusu sisi tuwe hapa na ndo anatupa karama zote na kila kitu. Kwa hiyo yeye ana uwezo wa kuponya chochote kile. Kwa hiyo nikushauri hivyo kwa imani yako uweze kwenda kwa kiongozi yoyote wa dini ambaye wa imani yako, ama wewe mwenzangu huna dini.
Ni kweli unachokiongea. Takiwa tu inabidi tu na mimi niingie katika upande kama huo. Naamini kwa kweli inawezekana. Hamna Mungu hashindi chochote. Lakini mwanzo nilikuwa siamini na sijawahi kwenda kufuatilia. Lakini kwa sasa hata mimi nimeelewa ushauri wako, naweza nikaufanyia kazi basi.
Sawa, pole sana kwa yote ambayo yamekukuta, pole sana kwa mitihani na hiki ambacho unaendelea kukipitia sasa hivi, kwa sababu bado hauko sawa kiafya, na pole sana kwa kila kitu ambacho kimekutokea katika maisha yako.
Nashukuru sana brother, asante sana. Yote tunajua ni maisha, lakini naomba tu hata wazazi wengine au ndugu wasiweze kufanya kitu kama hichi, kumtelekeza mtoto sio vizuri. Jua mtoto ni kiumbe ambacho Mungu amekukabidhi, anatakiwa uwe nacho hata kama ni maisha magumu vipi. Kwa hiyo wazazi wawe makini sana. Anaweza akapoteza mtoto wake hivi hivi anaona kwa kitu kidogo kama matatizo kama haya. Je, familia, labda ningekuwa na familia mpaka sasa nisingeweza kupata shida kama hii. Kwa hiyo ushauri wangu wazazi wawe makini sana katika haya mambo. Nampa shukrani sana.
Sawa, natumaini pia watu wameweza kusikia, wameweza kuelimika pia kupitia hii story, hasa wazazi wa kike na wa kiume katika swala la kusingizia maisha na kuwatupa watoto kutokana na ugumu labda wa maisha.
Yule mdada ambaye alimwacha, alikuacha wewe kwake, sidhani kama alikuwa na maisha mazuri kiasi hicho cha kumzidi yeye ambapo alikutelekeza. Ni maisha yale yale tu ya kubangaiza, lakini mbona yeye alikulea mpaka ukakua. Kwa hiyo labda huenda ikawa mama yako angekuwepo, asingeruhusu wewe kuacha shule, kuingia katika makundi tofauti tofauti mpaka kwenda kufikia huko kote. Kwa hiyo nawashauri wazazi, na natumaini pia mtakuwa mmeelewa hili, na hata ambao mnatarajia kuwa wazazi, maisha yasiwe sababu ya kuweza kukataa watoto ama kuwatelekeza watoto. Kila mtu analetwa duniani kwa makusudi ya Mwenyezi Mungu na kila mtu ana sababu za kuwepo hapa duniani. Kwa hiyo si jambo jema kuweza kuwatupa watoto. Na kama ambavyo yamekutokea bro hapa, ni mambo mazito sana kiasi ambacho navuta picha unatokwa na damu mzee. Ni hatari sana hiyo.
Ni kweli unachokiongea. Lakini brother, ndo hivyo, wazazi wengi ujue maisha ikiwa magumu wanakimbilia hapo. Lakini sio solution ya kuwa kwamba eti maisha magumu kamwacha mtoto katika hali ngumu na akapotea. Hii ni funzo, ajifunze.
Sawa, natumaini wote tutakuwa tumejifunza hapo, lakini pia kama utakuwa na story basi utanicheki kupitia namba yangu ambayo ni 0652992690. Namba hiyo pia inapatikana kwa WhatsApp na utaniambia unapatikana wapi na una story ya aina gani. Nia na madhumuni ni kuweza kuleteana hapa story mbalimbali ambazo zinaweza zikawafunza watu, zikawakomboa watu kiimani pia na kuwabadilisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nia na madhumuni ni kutengenezeana njia ambazo zipo positive zaidi.